Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii nami nichangie katika bajeti kuu ya serikali. Kwanza nianze kwa kuunga mkono kwa 100% bajeti ambayo imeletwa na Waziri wa Fedha, na nimpongeze sana pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kiasi kwamba wamerahisisha mambo mengi kwa sababu imegusa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuunga mkono, nianze pia niendelee kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweka mkono wake kwa kiasi kikubwa sana katika bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanachangia waheshimiwa wabunge kwenye bajeti, wengi walikuwa wakilalamikia tozo mbalimbali ambazo zilikuwa pengine ni changamoto kwa wananchi na namna ambavyo wengi walikuwa wanakwepa kodi. Nakumbuka kuna baadhi ya wabunge, Mheshimiwa Manyanya na Mheshimiwa Kamonga, waliongelea habari ya capital gain. Capital gain mara nyingi watu wamekuwa wakinunua ardhi au wananunua nyumba kufanya transfer, walikuwa wanakwepa kwa sababu ya kiwango kilikuwa kikubwa cha 10%. Kilio kile Mheshimiwa Rais amepunguza kutoka 10% mpaka 3%. Ni punguzo kubwa sana ambalo haijawahi kutokea. Mara nyingi tukipunguza tunakwenda kwenye 50%, lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mbali zaidi. Niwaombe Watanzania wale wote ambao walikuwa na sita sasa kubadilisha hati zao kuwa kwenye majina yao wabadilishe, kwa sababu tayari wameshapata fursa nzuri ya kuweza kumiliki ardhi zao kwa majina yao na wakatumia pia kwa shughuli za kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, punguzo hili limeleta nafuu sana. Lakini pia kulikuwa na hoja ya walizungumza mbunge alikuwa ananiuliza hapa kwamba na kwa wale warithi inakuwaje, maana hawana uwezo. Naomba niseme kwenye suala la transfer kwa mrithi halipi ile capital gain tax kwa sababu ni transmission tu kutoka kwa mzazi kwenda kwa mrithi ambaye yupo au kutoka kwa marehemu. Anacholipa yeye ni mambo ya stamp duty pamoja na ile gharama ya registration. Kwa hiyo nao pia watambue ya kwamba wana haki ya kuweza kumilikisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia sana Mheshimiwa Rais, na hasa katika swala zima la umiliki wa nyumba. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiogopa, tunasema nyumba za gharama nafuu, lakini bado walikuwa naona si gharama nafuu, na kubwa lililokuwa linaleta changamoto ilikuwa ni swala la VAT. Sasa Wizara ya Fedha wamekuja na pendekezo ambalo ni zuri kwa kushirikiana na wizara husika, ambao tunatarajia wale wote ambao walikuwa na mpango wa kumiliki nyumba, hasa zile zinazouzwa na taasisi zetu National Housing, TBA, Watumishi Housing, NSSF, ambazo zinaitwa za gharama nafuu, sasa watazinunua bila VAT. Kwa hiyo nasema tu kwamba tutumie fursa hiyo kwa sababu ni namna ambavyo unaweza kumwezesha mwananchi akiweza kuipata ile pia ataitumia katika shughuli zingine za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii haikuishia hapo tu. Wengi walikuwa wakilalamika gharama za umilikishaji zilikuwa ni kubwa, wanashindwa kupima, wanashindwa kurasimisha maeneo yao, lakini sasa gharama za kumilikisha zimepunguzwa kwa 50%. Maanake ni kwamba yeyote yule ambaye alikuwa pengine ana hofu ya kuweza kuomba hati, sasa hivi imepunguzwa. Tuna watu zaidi ya, tuna viwanja 1,500,000 ambavyo tayari umiliki wake kwa maana ya kwamba vina watu lakini hawamiliki kisheria, na wote hawa walikuwa wanaogopa kwenye swala zima la tozo zile ambazo zinatakiwa kulipwa, lakini sasa hivi malipo yote yamepunguzwa. Ukienda kwenye premium imepungua kutoka 0.5% imekwenda 0.25, iko kwenye bajeti ya mheshimiwa. Lakini punguzo lingine la hati kutoka 20% kwenda 10%. Ile deed plan ambayo ilikuwa inachajiwa 20,000, tunaita kiziduo kwa lugha yetu ya Kiswahili, sasa hivi unaipata bure. Maana tulikuwa tunasema sasa hapa hati 50 sijui, lakini sasa hivi kila kitu kimeshuka na ile kiziduo tena hakichajiwi. Niwaombe sana Watanzania, bajeti hii imeleta nafuu sana katika swala zima la umiliki wa ardhi, lakini pia katika swala zima la umiliki wa nyumba. Mheshimiwa Rais aliona changamoto kubwa ya Watanzania katika swala zima la ulipaji wa kodi. Alitoa nafuu. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais yeyote yule katika historia ya Tanzania aweze kutoa msamaha kwa miezi 10, haijawahi. Sana sana tutapata mwezi mmoja, miezi miwili, maximum miezi mitatu. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa msamaha huo kuanzia Julai 2022 mpaka Aprili 31. Na katika kipindi hicho Watanzania waliochangamkia fursa Wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kukusanya bilioni 38, lakini tozo ambayo walisamehewa ni bilioni 27. Na zile zilizosamehewa Watanzania hawa wanaweza kuzifanyia shughuli zingine. Wanachotaka kusema tu ni kwamba bajeti hii imegusa maisha ya Mtanzania katika kila nyanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo swala zima la uwekezaji. Wawekezaji wetu nchini wamekuwa pia wakitafuta ardhi ya kuwekeza, lakini imechangiwa pia na Mheshimiwa Rais kufungua nchi. Katika kipindi kifupi tu hiki ambacho tumekuwa nacho, tumetoa ardhi kwa wawekezaji yenye hekta 29,820 ambayo imeingiza pesa za Kitanzania trilioni 7.8, na hao wote ni ule mtaji ambao wamewekeza. Kwa maana nyingine, unaporahisisha pia masharti mbalimbali katika swala zima la umiliki wa ardhi inaleta nafuu. Na hii imekwenda mbali zaidi sasa hivi. Ukiangalia ile sheria ya uhamiaji namba 54, nayo pia kwenye habari ya resident permit imepunguzwa pia, imewekwa kiasi cha dola 150. Mwenye mtaji wa dola 150,000 anaweza kujenga nyumba yake na anaweza akauza kama Watanzania wengine. Na hii inafungua fursa pia kwa diasporas ambao watatambuliwa pia kwa hati maalum. Kwa hiyo tunasema bajeti hii inakwenda kugusa kila mmoja, lakini inakwenda kukuza pia mtaji katika sekta ya nyumba ambako pia wawekezaji wamepewa fursa. Na mara nyingi tulikuwa tunalalamika kwamba wawekezaji hawapewi fursa. Maanake ni kwamba akijenga nyumba haondoki nayo, akikiuka masharti ya nchi maanake ataondoka, atatuachia nyumba yetu, hapo tayari atakuwa ameshaendeleza mji. Kwa hiyo hili nalo limeleta nafuu kubwa katika swala zima ambalo lilikuwa likipigiwa kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa kuliko yote katika swala zima la bajeti ya mwaka huu ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana. Mwaka jana kwenye fedha zilizotengwa kwa ajili ya maendeleo zilikuwa ni bilioni 27. Lakini mwaka huu pesa zilizotengwa kwa ajili ya maendeleo ni bilioni 82.13, sawa na ongezeko la asilimia 203. Haijawahi kutokea. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais kwa kweli amefanya jambo la msingi sana, na tukiangalia ardhi ndio sekta wezeshi katika maeneo mengine yote. Unapokuwa umewezeshwa katika swala zima la kuwa na programu hii ya maendeleo ya sekta ya ardhi kwa kiasi kikubwa hiki, kinachofuata pale ni utekelezaji wa kuzingatia sheria namna ambavyo Watanzania tunatakiwa tuzizingatie. Na hii kwetu imekuwa ni rahisi kwa sababu tunakwenda kuwekeza pia katika miundombinu ya upimaji ambayo ilikuwa ina shida. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka wakati mnachangia Wizara ya Ardhi, mlipiga kelele sana kuhusiana na swala la kwenda kwenye vijiji kwamba vijiji vilikuwa vichache. Kilio hicho kimesikika na kwenye bajeti kimeonyeshwa ya kwamba sasa vijiji vitakavyokwenda kupimwa ni vijiji 2000 ambavyo vimeongezeka kutoka vile vijiji 250 vilivyokuwepo. Lakini katika upimaji wa hivi vijiji pia vinatoka katika vijiji 1059 ambavyo tayari vina mpango wa matumizi. Na katika swala hili, kwa sababu tunahitaji pia kuona kwamba uwekezaji mkubwa unaenda kwenye sekta ya kilimo, tumekwisha kubaliana na wenzetu wa kilimo, ardhi yote ya kilimo ambayo inafaa kwa kilimo itatambulika na itatangazwa katika gazeti la serikali ili iweze kutunzwa kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Na wale wote ambao watapata fursa ya kupewa maeneo yale kwa ajili ya kilimo, niwaombe sana watimize masharti ambayo tunahitaji, pengine kila mwekezaji anapopewa aweze kutumia eneo lake kwa faida na kama jinsi alivyoomba. Kuna wengi wanapewa ardhi lakini wanaiacha na watu wanavamia, tunakuwa na migogoro. Naomba sana katika wale ambao watapata fursa ya kumilikishwa ardhi kipindi hiki, niwaombe sana kwamba watekeleze masharti yote yanayotakikana ili tuweze kuondokana na kero ambayo tulikuwa nayo katika kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yamefanyika katika sekta hii ya ardhi ambayo mara nyingi imekuwa na migogoro mingi, lakini kwa hiki ambacho kimefanyika katika bajeti ya mwaka huu tuna imani tunakwenda kuboresha na hasa mifumo ambayo tayari tumekwisha anza. Na sasa hivi ukiangalia hata usafishaji wa takwimu zetu kwa maana data cleaning inaendelea kufanyika na nyingi zimefanyiwa utathmini na kuweza kurekebishwa, na tunakwenda kupata taarifa zetu kupitia kiganjani. Tulikuwa tunazungumzia habari ya maji, unaweza kupata bili ukalipa. Sasa hivi pia kwenye sekta ya ardhi tumekwisha anza na watu wameshaanza kupata taarifa zao kiganjani. Kama una deni unaletewa pale na unaweza kulipa. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu tu tumewezeshwa kama wizara kuhakikisha kwamba kila kitu tunakwenda sawa.